Ya vyama vya siasa sasa hivi mna sera za jinsia, mna madawati ya jinsia, na tunawapongeza ACT Wazalendo, mnalo hilo dawati na vyama vingine vinayo madawati. Haya madawati na nyinyi vyama mkasimamie hili jambo. Watu ambao wanatukana tukana ovyo ndani ya vyama vya siasa, wanawadhalilisha watu wengine, mkiona kuna mazingira ambayo hasa jinsia ya wanawake wanakuwa mnaweka mazingira ambayo yanawafanya wajisikie wanadhalilika, hii mkaishughulikie kwa kupitia madawati yenu, na swala hili lishughulikiwe na uongozi wa chama, ili kila mtu katika mchakato ule wa uteuzi wa wagombea, katika kampeni za uchaguzi, hata wakati wa uchaguzi ajisikie huru na ajisikie amani kushiriki katika uchaguzi na siasa za nchi yetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwapongeza sana kwa kuandaa mkutano huu, na sisi tupo hapa, tutakuwepo hapa muda wote kwa ajili ya kuangalia mchakato jinsi unavyokwenda wa ajenda mlizozipanga leo, hasa ile ajenda ya uteuzi wa wagombea. Asanteni sana.
Matibabu kwa wote. Mwenzenu mimi nina ujumbe, sikilizeni watu wote niwaambie.
ACT Wazalendo, Oktoba, sijasikia Oktoba, Muuni, Oktoba, Muuni, Oktoba, Muuni. Asante sana. Sasa nataka kumkaribisha kiongozi wa chama, lakini kuna jambo tuliliweka akiba. Ndugu Sisti amesema hasa kwenye uchaguzi itakuwa ni vizuri, japo hayo ni mambo ya baadaye. Tulisema kwenye kila ngazi wagombea tunao. Sasa nadhani hata wageni wetu watafurahi sana wakiwaona hao wagombea, hata kwa kupunga, au sio jamani? Japo ratiba yao ipo baadaye. Sasa kwa nafasi kule Zanzibar, kwa nafasi ya urais wa Zanzibar, humu ndani yumo na amekwisha wasili. Tunaye ambaye halmashauri kuu ya chama taifa mbele ya mkutano mkuu apigiwe kura ili ateuliwe kuwa mgombea ama kuamuliwa vinginevyo, yenye mamlaka ni mkutano mkuu. Sasa nimlete nsimlete muone? Nimlete nsimlete? Namleta kwenu, na atapita mbele tu hapa kwa kupita kupunga, alafu atashuka chini, au sio jamani? Ninamleta kwenu ndugu Othman Masoud Othman Sharif Omo. DJ mlete Omo. DJ inatosha mwenyekiti.
ACT chama langu nami nalipenda sana. Taifa la wote, maslahi ya wote.
Haya, tunaweza kukaa.
ACT Wazalendo.
Tuketi. Kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wako wawili ambao halmashauri kuu ya chama imeleta majina yake mbele ya mkutano mkuu. Wa kwanza ninamleta mbele yenu ndugu Aaron Kamugisha Kalikawe.
Taifa letu kuweka haki na usawa.
Makofi kwa Kalikawe.
Kukomboa nchi, viongozi hodari.
Kutetea nchi yetu, kusimamia usawa, viongozi
Asante sana.
wanachama tuko hai, kutetea nchi yetu, kusimamia usawa.
Asante sana. Haturuhusiwi kupiga kampeni, lakini ile tafsiri ya kwamba ACT ni chama cha vijana inaonekana, au sio jamani? Sasa namleta wa pili kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huyo si mwingine ni ndugu Luhaga Johnson Mpina. Asante. Asante. Asante ndugu Mpina. Raha sio raha. Sasa kweli mnaweza kumsikiliza kiongozi wa chama. Naona mmeamka sasa. Sasa namleta mbele yenu kiongozi wa chama aweze kutekeleza kile alichokisema mwenyekiti, kueleza dira yetu, maono yetu, mwelekeo wetu. Hiyo ni kazi ya kiongozi wa chama. Namleta mbele yenu kiongozi wetu, mwanamke jasiri, kipenzi chetu, shujaa wetu, Dorothy Semu. Mleteni Dorothy. Shangwe kwa Dorothy.
Mwenzenu mimi na ujumbe, sikilizeni watu wote niwaambie. ACT chama changu na ninakipenda sana.